Mbona sasa unataka kunishangaza jamani? Yaani hawa watu ni kama vile uwafahamu, akati ni watu ambao unawajua kabisa. Ulivyoshtuka sasa, yaani ni kama umeona mzimu mchana kweupe.
Hapana Wifi, si unajua ni mshtuko. Yaani nyumba yetu unaijua hali yake kwa sasa. Kishindo kimoja kinaweza pia kikatushtua.
Basi aishe jamani. Sandra na wenzio, karibuni ndani.
Mama, hapa si hatukai. Mungu amebariki. Musa na Yakobo wamerejea Kanani. Umenielewa? Hatukai mama.
Sandra, hebu niambieni, kuna misheni gani mmezileta hapa leo? Au kuna jambo gani la dharura lililowafanya leo muingie hapa na wageni wako?
Mama, wewe subiri utajionea mwenyewe. Kama chuma akijafika basi acha tukisubiri chuma. Yakobo na Musa wanarejea Kanani.
Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede.
Nilisema sikusema?
Sauda.
Nilisema sikusema?
Sauda. Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede. Sauda. Sauda.
Mama.
Sauda. Sauda.
Aha, Kipala wana man.
Ya, wanaita Kipala wana man, wengine wanaita Kipala Jaiva. Sema awe.
Awe. E bwana kamkubwa. Kwanza siamini kabisa. Kumbe bado upo hai. Maana sio kwa kupotea huko. Yaani sikufichi kakangu, nimekutafuta, nimehangaika kwenye njia za mawasiliano yote, lakini sijaweza kukupata. Nipe siri ya mafanikio.
Mimi nipo lakini na majukumu mengi ya kikazi sasa hivi jinsi unavyoniona. Ndio maana sasa hivi unaona nina muonekano fulani hivi wa Manchester United.
Yeah.
Mimi nikwambie tu kaka. Maisha ni kujituma na kufight. Mimi unavyoniona sasa hivi nina michongo mingi hapa mjini hapa. Na magodauni yangu, nauza baskeli. Na nina viwanda vyangu vya tailizi. Mimi mambo ya tailizi ndio vitu vyangu.
Sema hapo kwenye information. Umenipiga hapo. Sema fresh haina shida. Sasa kamkubwa, unajua mimi ni kijana wako. Cha msingi na cha mfresh kwenye hayo masuala ya tiles. Fanya mchakato na mimi nihamie. Si unajua na mimi nataka ninawili. Si unaona kitambi hiki? Eh? Yaani hivyo vitambi ni vitu vya pesa kakaangu, na mimi mdogo wako, hebu basi tafutie kieneo na mimi nikasurvive.
Na basi usijali, na kuhusu hichi kitambi napenda sana kula tambi. Sio kasema sijui mambo ya hela mambo yani, mimi napenda sana kula tambi.
Ah.
Sasa ndugu yangu usicheleweshe muda, maana nimekumisi kitambo. Mambo yetu yale mitungi mijinya mipange selemani we selemani we sele.
Unaona sasa? Yaani mpaka nimesahau kabisa kukwambia. Sasa hivi eneni nimekuwa eneni mpya. Yaani yale mambo ya ajabu ajabu, yote nimeshaachana nayo. Nimeacha pombe kaka. Sasa hivi eneni mpya. New model.
La wala wala bwana. Hey. Hebu acha masiara. Utumii pombe vipi? Wakati hizo ndo starehe zetu sisi watu wa mitungi. Wewe unasemaje utumii pombe ndugu yangu? Na angalau ungetoka kule na kuona una msigida mkubwa ningesema kweli sasa hivi utumii pombe. Lakini komwe limetulia, hakuna hata weusi fulani hivi, alafu unasema utumii pombe. Acha masiara wewe, twenzetu bwana.
Nimetoka. Unajua maisha kaka yanabadilika. Leo yanaweza kawa hivi, kesho kawa hivi. Nimeacha kabisa pombe.
Hebu bwana. Unaiona?
Hey!
Unaiona? Sasampa, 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 sasampa. Hii ndugu yangu.
Shetani.
Niokoe mimi ni. Oh, kaka, kwa hiyo unataka kuniambia uko serious kabisa?
I'm very very serious.
Sasa sikiliza. Yaani hapa nafanya kwa ajili ya heshima yako kaka Kipala. Si unajua sitaki kukuboa, alafu mchongo wa kazi unakaribia karibia. Cha msingi tunaenda kunywa. Ila mimi leo silewi. Nitagusa gusa tu kidogo. Shetani ana nguvu.
Tutoke. Sasampa, sasampa, sasampa. Sasa hivi mimi nakunywa dompo leo.
Yes! Yes! Jamani, ushawahi kuangalia mechi alafu ukasema right, ningekuwa kwenye huu mchezo? Yes, mimi natumia Betwinner. Ni rahisi sana, tena inatumika kwa haraka. Pakua app rasmi ya Betwinner kupitia Play Market. Ni ya kasi, salama na inafanya vizuri kwenye simu zote za Android. Yes, mara nyingi huitumia kufuatilia matokeo ya mechi na timu ninazozipenda. Tumia promo code yangu upate bonus ya 100% kwenye deposit yako ya kwanza. Unaweza kuanza na kiasi kidogo na kucheza kwa akili. Fuata link upate bonus yako. Niamini, ni raha sana timu yako ikishinda na wewe uko full kwenye game.
Mungu wangu, mpaka lini? Nyumba imekwenda, mama ameingizwa kwenye mtego wa matapeli bila kujua, na mume wangu. Kila ninapojaribu kufumba macho, naona giza nene mbele yetu. Tano anaonekana kupotea kabisa, akili yake imekuwa kama mwendawazimu. Familia yetu inasambaratika vipande vipande. Ni nini hatima ya ndoa yangu? Nitalea vipi watoto kwenye familia ya namna hii, huku baba yao akiwa hajielewi? Kama ni adhabu, basi imekuwa nzito mno kwetu. Kama ni jaribu, nguvu zangu zimeishia hapa. Nitamtazamaje mume wangu akirudi tena akiwa katika hali ile? Nitamsaidiaje mama ambaye tayari anajihukumu?
Ndege alionitoroka kwa muda mrefu sana, hatimaye leo ameingia kwenye banda lake mwenyewe pasi na kusheshwa na mtu yoyote. Mariam, hakuna ulazima wala haja ya kuanzisha kitabu kipya kwenye maisha yetu. Tunatakiwa kukiendeleza hichi hichi tulichokiacha.
Nilo, sina muda wa kupiga soga na wewe. Nimekuja leo hii na ninaelekea kwa kakaangu Okana. Hivyo nina haraka. Pia nina wasiwasi juu ya kile ulichoniambia.
Kwa kakaako? Hivi unaenda kumuona kakaako au unaenda kumuona mwendawazimu? Mariam, Okana kwa sasa amechanganyikiwa na akili yake tayari imeshaenda na maji. Kwa hiyo tunatakiwa turudi magetoni, ama unaonaje?
Nilo, hebu acha utani wako wa kijinga.
Ina maana ninachokiongea kina ujinga ndani yake. Okana kwa sasa dampo ndo imekuwa nyumba yake mpya. Yaani akiiona anaifurahia sana zaidi ya sana. Kwa hiyo mimi nadhani hatuna muda wa kupoteza. Turudi magetoni tukapunguzane vichupa, ama unaonaje mrembo?
Mbona kama unasahau mrembo, bado agano lako hujalimaliza. Kwa hiyo una kama miezi miwili ulikuwepo safarini, huu ndio muda sahihi wa kulipa agano lako. Unatakiwa kuingia geto kabla ya jua kuzama, na kama utaenda kinyume na hivyo, unajua nini kitatokea kwako. Anyway, nahitaji kukuona geto saa.
Mungu wangu, ina maana bado hajasahau tu. Nitakuwa mtumwa mpaka lini kwa huyu shetani? Na mbona nilipokutana naye kule nyumbani hajasema chochote? Najuta. Najuta mimi kuingia katika maagano yale.
Mungu nitetee, I pray. Napitia magumu sana. Life is hard this way.
Lakini mbona nimekuwa mjinga hivi? Nimesahau kama hapa kuna mganga Mchina. Yule kijana aliyosema matatizo hayatatuliwi kwa kulia, yanatatuliwa kwa kicheko. Sasa nitaanzaje kulia hapa wakati suluhisho lipo? Ngoja nijiandae, lazima nirudi kwa mganga Mchina sasa hivi nikacheke na haya matatizo mpaka yenyewe yakimbie. Huku kulialia nako kunachosha. Ngoja sasa nikaone upande wa pili.
Oh, Mariam, kumbe ni wewe. Umerudi lini kutoka safarini?
Nimerudi leo hii Sandra. Vipi hali hapa ndani? Kuna maneno ya ajabu nimeyasikia njiani kipindi nakuja kumhusu kaka.
Aunt Mariam, ni wewe?
Zena mwanangu, ni drama gani hizo unacheza? Na mbona nitazame usoni?
Mariam, Zena hawezi kuona tena. Amepofuka macho yake. Hawezi kukuona wewe hata unyayo wako.
Bila kukosea, dhuluma hii aliyosababisha ni Sailata. Ni yeye au sio?
Sasa atakuwa nani mwingine zaidi ya mwanamke wa giza? Amewageuza vibaraka ndani ya nyumba yao wenyewe.
Sailata, nitahakikisha nalipa kila tone la chozi la huyu mtoto. Alifikiri atatunyanyasa mpaka lini? Zena mwanangu, usihuzunike. Shangazi yako nimerudi. Utapona macho yako na nitahakikisha huyu shetani anatoka ndani ya hii nyumba.
Ingala ingala isebele, ingala ingala isebele.
Nurati, we Nurati,
Abe mama.
naomba ujiandae haraka sana, kuna sehemu nataka twende.
Mama, tunaenda wapi tena?
Wapi tena unauliza? Yaani nimekaa hapa nimefikiria, nataka tuende kwa mganga.
Mama, yaani bado unawaza waganga tena?
Eh, Mimi lazima niwaze waganga mwanangu. Nikifikiria hapa kaka yako ashakuwa chizi. Nyumba imepotea. Yaani hata na wewe nahisi tu ipo siku utakuja kuniacha kwenye mataa. Sasa mimi lazima niende kwa mganga yule aliyechukua vitu vyangu, nataka arudishe kimoja baina ya kingine. Mimi kama mama siwezi kukaa tu eti nikasema nimeshindwa. Siwezi kushindwa hata siku moja. Nikae tu vitu vyangu vinapotea, watoto wanaweuka, haiwezekani. Mimi ndo mama mzazi, lazima niende nikakomboe vitu vyangu na nikamkomboe mwanangu.
Lakini mama, yani hao waganga ndio wameturudisha nyuma kabisa kimaendeleo. Mbona kaka Tanu sasa hivi ni mzima? Sasa hivi Mungu amemsaidia yuko sawa kabisa. Yaani mama, tusirudi nyuma.
Nurati, hapa mimi sihitaji mjadala wala kuhubiriwa. Mimi ndio mama yako, nimesema, nimeshasema, tunaenda kwa mganga. Tena kitu kingine, utapokuwa ndani huko unajiandaa, usisahau kumpigia simu wifi yako, tuende naye. Tena umwambie kabisa tukutane pale bondeni pale, sababu huko inabidi tuende wote watatu. Sijui umenielewa hapo? Umpigie huyo Sara huyo.
Sawa mama. Basi ngoja nijiandae nitampigia simu.
Maswali maswali tu, we polisi.
Jajayu, karibu chanya. Nyanya umekuja nya mgeni.
Mdogo wangu, nilijua umetoka, kumbe bado uko hapo hapo.
Chukua hiyo angalau kachambe koo. Naamini siku moja na wewe pia unatamani kumiliki pesa nyingi kama hizo ninazomiliki mimi. Wananiita Nilo, King of Love. Acha mimi niingie ndani nikamshughulikie dada yako. Baada ya hapo na yeye pia nitamwachia kwake.
Kaa hapo hapo usitoke. Nipo na mgeni ndani. Sihitaji usumbufu, maisha yetu unayajua.
Nifunze mama, nipo juu ya kaburi lako mama. Nalia mwanao, sina pa kukimbilia.
Ama kweli umasikini mbaya chanya. Dada yangu ameamua kugeuza mwili wake kama jeki ya kuinulia maisha yetu. Mwenyezi Mungu tusaidie sisi na utuokoe chanya.
Nani wa kunielewa? Yatima mbaya sana.
Na imani ataisha.
Mama toka kwenye kaburi, nateseka sana mama. Nani wa kunielewa?
Sandra, mbona nyumba ipo hivi? Kwani mama, kaka pamoja na pacha Zita wako wapi? Mbona siwaoni?
Kaka na Zita amempeleka mama hospitali. Amezimia kutokana na mshtuko aliopata.
Mshtuko? Mshtuko wa nini? Na ni kipi kimepelekea mpaka kikamshtua? Kwani kuna nini kimetokea hapa?
Ni historia ndefu Mariam. Ila kwa vile umefika hapa, wewe subiri, usiwe na haraka ya kujua mambo. Kwa sababu siri zote ziko wazi sasa hivi.
Vipi? Uko jikoni kuna chochote kitu? Nahisi njaa kweli kweli. Na hii safari imenichosha.
Funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke baba, mchawi ana huruma baba. Aliua baba huyo, akaua mama huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Nimeshang'amua ujio wenu kabla hamjafika hapa. Pole sana mwanangu, pole sana, pole sana. Wanakuandama sana. Walimwengu wabaya sana. Pole sana mama. Mama una matatizo makubwa sana kama umri wako. Pole mama. Najua mama umetapeliwa sana. Mimi ndo Mchina, mganga wa Uchinani kutoka China. Wachina wote wanaokuja Bongo, mimi wanafikia kwangu, wanafanikiwa kuchimba barabara kote, wanapita kwangu.
Wewe tena nyumbani kwangu. Sailata umefuata nini hapa? Sikutakiwa kukuona kabisa.
Ndekwa, nisikilize. Wewe ni rafiki yangu wa damu. Tumeshirikiana tangu kifo cha Sauda mpaka leo. Sasa hivi mambo yameharibika. Unataka kuniacha mwenzako na kuomba. Nielewe.
Siwezi. Na wala sitaki kusikia chochote kile. Maana wewe mwenyewe ndio uharibu kila kitu. Uliambiwa na mganga wazi wazi, ule mdoli usione na yoyote yule. Lakini kwa upumbavu wako ukaamua kuvunja masharti. Ona sasa Sailata, siri yako imeshavuja. Na giza linakurudia wewe mwenyewe.
Okana amerudi nyumbani tena akiwa na akili timamu. Nisaidie. Ataniua mwenzio.
Kuna jambo nimeshaliwaza tayari, na hili ndilo la mwisho. Baada ya hili hakuna yoyote atakaye kugusa, hata huyo Okana.
Ndekwa, niambie nifanye nini?